Na ule msemo kwamba pesa naongea mimi naongea nayo, sasa ndio hii hapa ambayo sina mataka kusikia sasa hivi hapa.
Na nyie endeleeni kuongea na pesa hivyo. Sasa kuna research yoyote pengine mshawahi kuifanya mkagundua kwamba asilimia kadhaa ya Watanzania wanaifanyia kazi pesa, asilimia kadhaa Watanzania pesa inawafanyia kazi?
Kiukweli siwezi kusema tumeshawahi kufanya hivyo.
Yeah.
Naam.
Yes, itakuwa tunadanganya unless Agnes anayo atakuja kushare baadaye.
Yeah. Okay.
Lakini kiukweli ukiangalia tu kwa mazingira tu yaliyotuzunguka, hata hapa tukiangalia hapa, ukipiga hesabu hapa ndani unaweza kukuta wengi tumefall kwenye kuifanyia kazi pesa.
Yeah.
Umeona?
Ah.
Yes, hata ukiangalia wewe mwenyewe tu kwenye familia yako, watu waliokuzunguka, jiulize wangapi wanawekeza pesa na pesa inaingia bila wao kuwa wanafanya chochote.
Yeah.
Kwa hiyo utajikuta ni asilimia kubwa sana, kubwa sana.
Okay.
Nikiestimate inaweza ikawa hata zaidi ya asilimia 90, lakini hiyo ni very rough estimate.
No.
Inaweza ikawa juu zaidi ya hapo, inaweza ikawa chini kidogo, lakini ni asilimia kubwa sana ya Tanzania. Ndio maana tumeanzisha hizi applications na tunafanya mafunzo ili watu wapate kujifunza.
Yeah. Okay.
Na uzuri ni kwamba hauhitaji kuwa na pesa nyingi ili kuanza.
Yeah. Yeah.
Yaani unahitaji kuanza ili uwe na pesa nyingi. Nadhani hiyo tumeipata vizuri.
Okay. Yeah, kabisa.
Naomba rudia vizuri kwa ajili ya Abasi.
Naomba nirudie.
Rudia vizuri Abasi.
Naomba nirudie.
Sikia hiyo.
Yes, hauhitaji kuwa na pesa nyingi ili kuanza huu mchakato wa kupeleka kwenye malengo yako ya kifedha. Unachohitaji ni kuanza ili uwe na pesa nyingi. Umeona? Hicho ndio kitu cha msingi. Na ukiweza kutrack pesa zako, na nakumbuka wakati Agnes anaongea hapa, Asina alimuuliza kwamba app inajuaje kama yeye ametumia zaidi au hajatumia zaidi.
Yeah.
Na nikasema nikiongea nitaigusia hiyo app.
Ndio, naweza nikajichiti mwenyewe.
Yes, unaweza ukajicheat kwa sababu app yenyewe haiwezi kukulazimisha usitoe ile pesa.
Kabisa.
Yeah, sure.
Lakini wewe na malengo yako ndio unaweza ukajiforce. Ukishajua unataka kwenda wapi. Of course, mojawapo ya masomo ambayo tunapenda kufundisha ni kuhusiana na retirement. Watu wengi hatufikiri retirement, tunasubiria labda tufike miaka 50 ndo tuanze kufikiria retirement.
Retirement. Yeah. Retirement.
Lakini ukifikiria retirement na ukapata mafunzo vizuri, then yani for sure hautatumia zaidi ya 2500 aliyekwambia Agnes.
Yeah. Yeah. Now, okay. Yeah.
Hautatumia ile 2500 ya ziada, kwa sababu utakuja kuona 2500 ukiipoteza sasa hivi inaweza kuja kuchangia kwenye kupoteza kiwango kikubwa sana huko mbele, kwa sababu kuna kitu kinaitwa compound interest ambacho kitakuwa kina work for you.
Yeah. That's a big quote. That's a big quote. That's a Mr. Kwa haraka sana nimemchambua Mr. hapa. Angefanya muziki angekuwa anafanya hip hop. Unajua zile yeye angekuwa wenzake kabisa na kina Wanja Incredible.
Oh yeah.
Na kama napenda pia muziki wa hip hop, eh?
Mziki napenda, mziki ndani yangu, yes.
Napenda muziki, eh.
Ni passion yangu, moja wapo passion zangu, yeah.
Nimekuona ya misemo fulani hivi adimu sana. All right. Kipi kingine ambacho tujiongea na wote ambao umetusikiliza leo kutoka kwa MipangoApps?
Okay. Kikubwa ni kila mtu, unajua haya maongezi tuliyoyafanya hapa sasa hivi ni maongezi ya awali.
Yeah.
Kila mtu anahitaji kuendelea kujifunza kwa sababu hii ni mwanzo kabisa.
Yeah.
Anahitaji kuendelea kujifunza.
Yeah.
Kwa ukiweza kutembelea accounts zetu, hiyo Mipango app, mafunzo yanayoendelea utaweza kuyaona na kuyahudhuria.
Up. Yeah.
Tembelea account yangu ya Instagram @ekmunyagi, pia utaona anything ambacho kinaendelea, kwa sababu kuna vitabu vya kusoma, kuna mafunzo ya kuweza kuyahudhuria pia, ili uendelee kujijenga.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Hata mimi nilivyo hapa sio kwamba nimeanza jana niko hapa leo.
Amen.
Actually safari yangu imeanza miaka mingi sana tangu wakati niko shule,
Okay. Yeah.
Okay.
lakini nilikuwa nafanya bila kujua.
Kabisa.
Safari ya kusave.
Umeona? Yes.
Kwa umekutana nazo huyu baili sana huyu. Zinakuwaga hizo, ana roho mbaya sana huyu.
Hizo lazima ziwepo.
Yeah.
Hizo lazima ziwepo. Hizo lazima ziwepo.
Yeah.
Yeah.
Na kwa lugha ya Kiingereza mtu anaweza akasema wewe you are selfish, lakini ukitaka kuiweka vizuri ujisikie vizuri unasema nina self interest.
Selfish.
Yaani una interest kwa sababu maisha yako ni ya kwako.
Yeah.
Mimi sina jukumu kwa maisha ya mtu mwingine, nina jukumu kwa
Kabisa.
Yeah, sure.
maisha yangu na ya familia yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nilianza tangu niko shule, nikipewa hela naweka pembeni kidogo ili niweze kufeed lifestyle zangu zingine ambazo wazazi wangu walikuwa hawawezi kunipa hela. Siwezi kuwaomba kwa ajili ya hizo.
Okay.
Yes, kwa hiyo kitu kingine ambacho tunaomba kila mtu aweze kufanya anayesikiliza hapa, a download hii app ya Mipango app. I download kwenye simu yake and then aanze kuitumia. Of course mafunzo yanavyoendelea atapata kujua jinsi ya kuitumia vizuri zaidi, lakini I assure you kila mtu ambaye ataidownload na akaitumia vizuri, yani ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili ataona kabisa jinsi yani situation yake ya kifedha ilivyokuwa imebadilika.
Amen. Yeah.
Yes, kwa hivyo ndio vitu ambavyo tunaweza tukasisitizia kwa kila mtu anayesikiliza.
Okay. Okay, wonderful.
Yes.
Tumefurahi tumekuwa na nyinyi leo.
Na nimefurahi pia kwa ile somo nzuri kabisa. Naona bwana sina kama ingekuwa ni kozi tukia tulipe mkwanja mwingi sana leo. Na understand?
Kabisa kabisa
Yeah, sure.
Yeah, so thanks for your time guys, na tumefurahi kwa pamoja.
kabisa.
In short ni kwamba hawa ni MipangoApps kwa Instagram. So ukiingia pale pia kuna maelezo rahisi ya kuwasiliana nao. Hiyo nakusisitizia kwamba apps ya MipangoApps inapatikana kwa Play Store. So kama unatumia Android, ingia pale uweze kupakua hii apps na uanze kuitumia. Maelezo, mafunzo mengi utayapata huko ndani. Au vipi?